Sehemu hii.
Shirika la hifadhi mazingira la Northern Rangelands Trust NRT linaendeleza jitihada za kuirudisha imani kutoka kwa jamii baada ya kudaiwa kupoteza dira kwenye mradi wa upanzi wa miti mwaka 2023. Akizungumza na wanahabari katika hifadhi ya wanyama ya Lewa, mkurugenzi mkuu wa mradi wa Carbon Credits Mohamed Shibia amewahakikishia jamii katika kaunti 10 wanazoshirikiana nao kuwa wamechukua hatua madhubuti kuhakikisha uwazi katika mradi huo mgumu kuwahi kufanyika sehemu hizo. Aliongeza kusema kwamba wanajaribu kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa data za ukweli kupitia kukusanya data zaidi ili kuwanufaisha jamii. Mradi huo umeungwa mkono sana na serikali za kaunti hizo, huku wakisisitiza uwazi.
We encourage everyone to learn, people, the actors within the carbon project value chain. One most important is giving more education to various social groups within our communities, but also at the same time, the policies. And so one key policy that this project is contributing to is at the national level, the climate change bill, which was effected from first week of the September.
The confusion around all this has been because of lack of proper frameworks, proper legal guidance, this being a new international standard item in the global space. Our president is hugely talking about this every single day, looking at it as one of the biggest revenue earners now for the government and for the communities.
Watoto wetu hawakuwa na masomo ya kutosha kwa sababu walikuwa wanakuja na matoshi kusomea usiku, lakini saa hii wakati mlipotuletea hizi masola, watoto wetu wako na mwangaza ya kutosha.
Tusalie kwenye masuala ya mazingira.